Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tumekutana katika kipindi chetu, kipindi ambacho kimebeba unwani Ulimwengu wa Ndoto. Ulimwengu wa Ndoto ambao umefinika siri nyingi sana, bali baadhi ya matukio mengine ni mchezo shetani anakuja kuchezea ukiwa umelala, na inawezekana umelala bila kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile kuna baadhi ya nyingine kwamba ni ru'ya za malak ambaye ametumwa na Allah aje akupe siri hizo. Na leo biidhnillahi taala nataka tuzungumzie kuhusu vifundo vya ndoto. Vifundo vya ndoto. Bali Ibn Qayyim rahmatullah alayhi alipokuja kwenye kitabu cha Madarij Salikin akataja vifundo hivi kwa sehemu kubwa sana. Amthal al-Quran al-Karim wa sunna an-nabawiyya kulluha usulu liilmi at-ta'bir, kwamba mifano iliyopigwa kwenye Qur'ani na kwenye sunna za Mtume wa Mwenyezi Mungu yote ni misingi ya kuweza kufasiri ndoto. Liman ahsana an-nadhar wal istidlal, kwa yule ambaye itakuwa na jicho la kuweza kutazama kwa undani na kutolea dalili. Na amthilatu akthar min an tuhsa wa ilayka ba'dhuha, na mifano ni mingi sana huwezi kuidhibiti, lakini takatutaje baadhi ya vifundo au baadhi ya mifano ambayo kitu fulani kwenye ndoto kinafasiriwa kitu fulani. Atamru, kuota unakula tende. Ru'yatu rizqin wa hana, ru'yatuhu rizqun wa hana, kuota unakula tende au kuiona tende basi ni riziki nzuri na maisha mazuri. Liqauli ta'ala fi sha'ni Maryam alayhi salatu wassalam, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaja tende kuhusu kisa cha Maryam aliposema huzi ilaiki bijidhi'in nakhla tusaqit alayki rutaban janiya fakuli washrabi waqarri aina. Kwa leo tikisa kigogo cha mtende hicho utapata zitaanguka tende safi, kula na unywe maji na uburudike, manake usiwe na wasiwasi, uwe na amani. Kwa leo kuiona tende usingizini au kula tende ni ishara nzuri, wasema ni rizqun wa hanaatu aishi, yanake ni riziki nzuri na maisha yaliyokuwa na utulivu. Na ndio maana imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiangalia vile virumuzi, akizungumzia vile vifundo, asema kuna fi dari Rafi wa bin Uqba fautina bitamri min tamri taba. Mtume wa Mwenyezi Mungu akaulizwa ndoto hii umeifasiri vipi? Asema tulikuwa kwenye nyumba ya Rafi bin Uqba, tukaletewa tende katika tende za Madina, tukawa tunakula. Mtume akaambiwa umefasiri kitu gani kwenye kisa au kwenye ndoto ya kuota mnakula tende? Akasema kwanza Mtume akachukua ile nyumba aliyofika ya yule ambaye waliomfikia Rafi, kwamba jambo letu limenyanyuka. Rafi akachukua jina, kifundo cha jina Rafi, manake ni kunyanyuka. Kwa leo Mwenyezi Mungu lana rifa fi dunia, tutanyanyuka duniani. Baba yake ni Uqba, walana al-uqba fil akhirah, si tutakuwa na mwisho mzuri akhira. Lakini na tende min tamri taba, kwamba jambo letu limeshakuwa zuri, ni tamu. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam akafasiri nyumba, jina la mwenye nyumba na baba na babake mzazi pamoja na tende, akafanya kwamba ni jambo limekaa vizuri. Lakini vile vile al-khashab, unapoona ubao kifundo chake wanasema yuabaru bin nifaq, kwamba ni inafasiriwa ni unafiki, liwasfi almunafiqina bi fi qawli ta'ala kaannahum khushubun musannada, kama vile ni ubao ambao uliokuwa umeegemezwa tu. Kwa leo ubao unafasiriwa bin nifaq. Annuas, uko ndani ya usingizi ukaota, waota pia umelala, Subhanallah, yani si ndoto ya ajabu. Yani wewe uko ndani ya usingizi lakini waota wasinzia. Wasema hii yuabaru bil amn, inafasiriwa kwamba hii ni amani, kwamba wewe Mwenyezi Mungu anakupa amani. Kama ulikuwa na hofu, basi ni dalili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa amani, kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, idh yughashikumun nuasa amanatan minhu, pindi mlipofinikwa na usingizi wa amani kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kujihisi kwamba upo ndani ya ndoto waota unacheka, basi ni bushra liqauli ta'ala fadhahikat fabasharnaha. Kwa mtu yuko ndani ya usingizi alafu anaota ndoto alafu akajihisi yuko ndani ya furaha sana, basi ujue kwamba ni bishara njema, kuna mambo mazuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuletea. At-talaq, na hii inatokea kwa mwanamke au kwa mwanamme, kwamba mpo ndani ya ndoa, lakini upo ndani ya ndoa unaota ndoto unajikuta kwamba umeachwa au wewe umemwacha mke wako. Asema yu'abbaru bilghina, talaka unapoota basi inafasiriwa utajiri kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in yatafarraqa yughni Allahu kulla min sa'ati, kama watatengana basi Allah kila mmoja atamtajirisha kwa nafasi yake. Kwa hivi ni vifundo ambavyo kama utaweza kuviangalia utakuta kwamba kila kimoja kinabeba uzito wake. Asafina, mtu kuota kwamba yuko ndani ya jahazi, tuabaru bin najah, huyu anafasiriwa kwamba ataokoka, ataepukana na shida alizokuwa nazo. Fa anjainahu wa ashaba safina, tukamwokoa yeye na ashaba safina. Annar tuabaru bi almunasaba saida, moto kama unavyoona, kama inavyosema kwamba Firaun aliota kwamba moto unachoma nyumba zile za Banu Israil, wanapiga makelele, na moto ukifika katika nyumba ya Akbati wale, ile moto unaruka. Wafasiri wa ndoto kipindi kile hawajakosea kwamba hawa ule moto sio kwamba ni jambo baya, kutazaliwa kijana atakuja kuingiza furaha. Kwa leo moto, kuota moto unafanyaje, ni ishara njema. Sema tuabaru bil munasaba saida, inafasiriwa kwa munasaba mzuri. Amburika man fi nnari wa man haulaha, wamebarikiwa waliokuwa kwenye moto na wale waliokuwa katika eneo kama lile. Al-asal, kuiona asali au kwamba unakula asali ni ishara ya mtu ambaye ni mgonjwa, basi inawezekana ikawa ni sababu ya Allah kumpa shifa ambayo imekuja wanunazilu ashifa biruqya ash-shar'iyya, kwamba ni dalili ya kwamba utaweza kupata shifa kwa kufanyiwa ruqya ya kisheria. Unapoona unaramba asali au katika ndoto yako kuna kitu umeona asali, ni moja katika ndoto nzuri. Kama ni mtu ni mgonjwa, basi ni dalili ya Mwenyezi Mungu kuweza kumpa shifa katika maisha yake. Ndugu yangu mtazamaji, kuna baadhi ya vitu mbalimbali ambao tumetolea mfano, lakini vinafasiriwa kila kimoja, na hii ni kuweza kufahamisha kwamba ndoto sio kwamba watu wanapiga pia, kila kitu kina munasaba, ima kwenye Qur'ani au kwenye Sunna. Lakini wakati ni ukuta na tumefikia tamati wa kipindi chetu, lakini biidhnillahi taala kuishia kipindi hichi nitapata fursa ya kuandalia kipindi kingine. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.